Utajikuta unaendelea kuishi maisha ya uaminifu. Hakuna sababu inayokubalika mbele za Mungu inayompa mtu uhalali wa kuto kumtolea Mungu. Haipo. Kama ipo, nipe kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kuisema hivi vizuri. Nasema hivi, hakuna sababu inayokubalika mbele za Mungu inayompa mtu uhalali wa kuto kumtolea Mungu. Haipo. Yaani kila utakaposema sijatoa kwa sababu, Mungu anasema hiyo sababu haina msingi. Sijafanya kwa sababu, Mungu anakuambia haina msingi, kwa sababu hakuna sababu yoyote inayokubalika mbele za Mungu inayompa mtu uhalali wa kuto kumtolea Mungu. Haipo, haipo. Tafuta, soma Biblia, soma vitabu fafanuzi mbalimbali na vitu vingi, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haipo. Kwa hiyo kama kuna sababu yoyote na kuzuiaga kumtolea Mungu, haina msingi kibibilia, ila ina msingi kwenye maisha yako wewe. Yaani ina msingi kwenye maisha yako wewe na inahalalishwa na utashi wako na akili yako, lakini ukiileta kwenye neno la Mungu litakataa. Hakuna msingi, hakuna sababu ya msingi iliyohalalishwa kibibilia ya kutokumtolea Mungu. Ninaposema hivyo ninamaanisha hivi, hata uwe ni mgonjwa kiasi gani, Mungu anataka kumtolea yeye.
Shujaa wa vita Bwana, Kweli yako
Yesu asifiwe. Hata uwe hujiwezi kabisa,
Bwana, kweli wewe ni
lakini Mungu anataka kwa sababu kuto kujiweza kwako hautajiinua wewe wala hautajipa nguvu wewe kwa fedha ulionayo, ila atakaye kuinua wewe ni Mungu. Wewe, ninapozungumza hivyo namaanisha hivi, hakuna nguvu itakayoweza kukuinua, iwe ni ya kifedha, iwe ni ya cheo, iwe ni ya nini. Wako watu wameugua na wamekufa, wako watu wameugua na wamepona. Ni ugonjwa huo huo mmoja, kwa sababu anayeponya sio maombi unayoomba, ila ni Mungu unayemwomba. Anayeinua sio fedha ulionayo, ila ni Mungu unayemtegemea. Anayebariki sio kwenye ile ofisi au kwenye zile kazi unazozifanya basi wanakupa pesa. Sio kwamba ile ndio inayofanya wewe unabarikiwa. Ni Mungu anayekubariki wewe. Hakuna chanzo kingine cha uzima, uhai, baraka na mafanikio. Hakuna chanzo kingine nje ya Mungu. Kama uhai ungelindwa na fedha, mimi nakwambia hapa kanisani tusingekuwepo. Tungekuwa tuko tunatafuta hela, zikiisha zinakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uhai ungekuwa unalindwa na fedha, mimi nakwambia tusingekuwa tunakusanyika. Lakini kwa sababu uhai tunapewa na Mungu kwa neema, hakuna sababu yoyote inayompa mtu uhalali wa kuto kumtolea Mungu, iwe ni zaka, iwe ni sadaka, iwe ni michango kwa ajili ya ufalme. Hakuna sababu.
Bwana Yesu asifiwe. Haipo. Nukta. Nimeweka nukta. Naendelea na kipengele kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama zilikuwepo sababu ziishe, anza kufanya kwa Bwana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 25 hadi wa 28, Matendo ya Mitume.